Karibu ndugu mtazamaji wa Exodus TV Tanzania katika kipindi chako pendwa kabisa cha Talk to Me na mimi Pasco Shija, na kama kawaida yangu ni kukuletea habari za waimbaji wa nyimbo za Injili, madirector, wapiga vyombo vya mziki pamoja na maproducer. Labda nikuombe kabla tujaendelea usisahau kusubscribe, lakini pia tunaenda break, tukirudi tunaendelea.
Hello, popote pale unaponiangalia, mimi naitwa Prophet IPM kutoka Embassy of God for All Nation na kukaribisha katika akaunti hii ya Exodus TV, Choice for All. Usisahau kusubscribe. Mungu akubariki in Jesus name. Amen. Asante.
Okay, karibu jitambulishe basi kwa watu ambao hawakufahamu labda.
Ya, naitwa Flora Raphael, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania na nje ya Tanzania.
Okay, sawa, labda watu wangependa kumjua Flora Raphael kiundani zaidi, ni mtu wa aina gani?
Ya, mimi Flora Raphael ni mtu ambaye nadili na nyimbo za Injili, siangalii mazingira yakoje, ni vijijini, ni mjini, yani wewe umenisupport, hujanisupport, kile nitakachoweza kufanya imradi tu kazi ya Mungu iende kusonga mbele.
Okay, sawa, tukizungumzia kwa upande wa muziki wako wa Injili, mpaka sasa hizi una nyimbo ngapi au una album ngapi?
Mpaka sasa hivi na albamu mbili, albamu ya kwanza inaitwa Uwe Mwaminifu na albamu ya pili iko tayari audio, natarajia kufanya video mwezi ujao wa pili, inakuja kwa jina la Bwana Anafanya Njia Pasipokuwa na Njia. Kaa tayari soon.
Okay, na mtu labda angependa kuzipata hizo nyimbo zako anazipata wapi?
Ya, nyimbo zangu mimi unaweza kuzipata kwa njia ya WhatsApp. Nitakupatia namba yako then utanicall WhatsApp, then baada ya hapo nakuforwardia, unatuma shilingi 5,000 na kurushia albamu nzima. Ukitaka ya kwanza ama ya pili ni wewe mwenyewe.
Okay, albamu ya kwanza umesema inaitwa Uaminifu, inasambazwa na nani au ni wewe mwenyewe?
Nasambaza mimi mwenyewe, hakuna mtu yote msambazaji, mimi mwenyewe ndo nafanya.
Okay, sawa, nimekufuatilia kiundani zaidi, nimeona unaenda sana Kenya na nchi zingine ambazo siwezi kuzitambua kwa majina. Hebu tuambie ni experience gani ambayo umejifunza kwa nchi za nje tofauti na Tanzania?
Kitu ambacho nimejifunza kwa wenzetu nje ya Tanzania, ukienda kwa upande wa Kenya, mziki wanauthamini sana. Na wakiona Mtanzania mwimbaji ama ameenda Kenya, ameenda kuhudumu, anapata impact kubwa sana, na kule wanakuwa wako tayari kumpa support kwa njia moja ama nyingine. Kwa mfano mimi nilivyoenda tu hatua ya kwanza, mara pili, mara tatu, ushanizoea, imekuwa kama ndo nyumbani. Sasa nikienda kiasi kwamba najiona kama niko free, kama niko Tanzania. Wako lazima kukupa connection, pita huku, pita huku. Kama hivi karibuni niliposti kitu fulani, nataka kufungua studio yangu, ghafla ikatokea tu neema, wakasema njoo tumekutafutia nyumba huku, uendelee kuweka ofisi na product, mambo yaende. Kwa hiyo nimejikuta kwamba nje ya Tanzania kuna impact kubwa sana kwenye upande wa uimbaji, na wanathamini sana waimbaji wanaotoka Tanzania kwenda kwao. Na asilimia nyingi Kenya, ukijaribu kufuatilia nyimbo nyingi zinazopigwa ni za Watanzania. Kwa hivyo
Ambaye angehitaji kufika kwenye ofisi yako anafikaje?
ya karibu pale Tabata Bima. Kwa mawasiliano 0654320507. Ukifika pale Tabata Bima nipigie simu. Karibu sana Free Media Production and Umoja Free. Karibu sana.
Okay, sawa, na kwa kumalizia basi imba kidogo, onyeshe kipaji chako watu wamuone Flora ni nani hasa.
Ya, Flora, kwa kipaji changu nitaimba wimbo wangu uliobeba album ambao una hit kwa sasa hivi, ambao Bwana anafanya njia pasipokuwa na njia. Listen. Bwana anafanya njia pasipo na njia. Bwana anafanya njia pasipo na njia. Oh, Bwana ameiviringisha aibu yako. Wana Israeli walipokuwa wakipita. Karibu tena, nisimalize ukashindwa kunifuatilia bure, nitafute na kupenda.
Huyo ndo Flora Raphael, ndo tumemaliza hivyo interview yetu, na nikuombe tu kitu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe channel yetu ya Exodus TV. Nakupenda, tukutane wiki nyingine, bye bye.